Unaona, sasa jana nilitembelea Ian Duncan hapa Karen hadi tuongelelee mambo ya sports hapa Kenya. Mdomo ikateleza, tukaongelelea mambo ya chakula kwa upana sana kushinda sports. Naona Ian Duncan aliniambia hii channel yangu leo niwapikie hii recipe ambayo alinifunza jana, na kaniambia mtainamisa kabisa leo, mtainamisa ni kitu mjai kula tangu mzaliwe. Ona vile alinifundisha na kweli, ay. Ona nani kutembea kwingi ndio kujua mingi. Unaona marafiki wangu ni watu wakubwa na wananisaidia tena, hawananga uwivu. Ian Duncan rafiki yangu, mtu mzuri sana, anapenda sports. Sasa alinieleza, ona kwanza nyanya, ona tu bila aliniambia nichukue chukue nyanya nikatakate kwanza vidogo vidogo. Sasa hii si ndio Ian Duncan huyu mzungu ananionyesha nikatekate tu kidogo kidogo tu. Iko mulo niwachage kupika makalongolongo, alinikataza. Anasema sasa is very good you upgrade yourself and go to the higher level and try Charles international recipe. And today I'm going to show you. So you go take your tomatoes slowly and slowly, slice them into smaller pieces like this, okay? As we talk and enjoy every cut, let it suit your soul. Every cut, let it suit your mind. Every cut, let's elevate your gastrointestinal. Sasa aliniambia namna hiyo. Sasa unaona tu si ndio hizi Bitu ndio inakataka vile nilielezwa. Mimi ni student mtiifu. Unaona ndio hii, ona nani, ona naenda kumaliza, alafu one kenye tutafanya. Naona tu ndio hii nilielezwa tu nifanye namna hii, ona tu Ndio hii kaambiwa tena nichukue hii ingine tena hivi tu hata nyi kweli tu watiifu mjione, itawasaidia ah. Na msimwae mate mutoke muende, si ndio? Basi sasa ona na nini kaambio niweke kwa blender. Naona blender ndio hii. Blender ndio hii nani. Nataka kuwapikia kitu mpaka msituke. Nikaambiwa ni mwaga maji kidogo ndio isikatae kusiaga, si ndio? Sasa nifunike wewe namna hiyo, na niweke on na nirudi nikatakate kitunguu, ona, nikatakate tena kwa mpigo mkali. Mambo leo tunatengenezea hapa, mtasotoka. Ndio hiyo, nichukue hoho pia nikatakate nani. Ndio hiyo, nichukue dania tena nikatakate nani. Ewe iko bile nataka isiage.
Mambo bamba, mambo bamba. Nirudi nichukue hizi. Niliambiwa na Ian Duncan niweke pia ndani hapa. Umeona? Ndio hiyo. Nikatakate hizi. Nichukue mafuta. Niponda ponde garlic. Ndio hiyo. Very good sasa. Sasa ni ponda ponde garlic nani? Ndio hii sasa. We nani sasa toka hapa bwana. Mumeona sasa vile nilifunzwa na huyo mzungu mwenye roho safi anaitwa Ian Duncan. Niwatengenezee mulo ile mjaiona haki ya Mungu leo mpaka muimbe ariru. Ona tu leo hii tumtaimba haleluya. Naona sasa garlic ndio hii inaponda. Very good. Ona garlic ndio hii inamwaya kumwa. Aliambia hii ni dawa tena hii. Namalizanga pressure nini, masukari nini, tuwekeweke kwa hii chakula yetu tena inaongeza utamu kwa bidii ya nyuki. Ona tu tunaona sasa. Kutoka hapo sasa naona ile kitu niambiwa nifanye. Hii vitu ambayo nimesiaga hapa. Weka hili huku sasa bwana. Naona hii. Hii musiago ni mwae hapa. Kwa mulo inakuja hapa hatari. Kwa mulo ndugu yangu. Kwa mulo inakuja hapo. Sasa wakati naendelea namna hiyo, ona nani? Ona tu, ona tu sasa. Ona tu, ona tu. Hii ndio siri sasa. Mumeona? Simuona mimi sina uwivu. Naenda mbali, nasafiri, natumia fare pesa mingi kwenda kugather information na ninaleta hata nyinyi mweze mfaidi kama kwenda kutembelea huko Ian Duncan huko Adi. Naona na ninakuja na hiyo information na wapea roho safi. Kwa sababu gani mimi nafanya namna hiyo? Juu ninawapenda sana mandugu zangu. Nataka hata nyinyi muimarike katika afya, maanake najua afya yenu ikiwa bora nami pia nitafaidika. Ndio maanake unaona hamuna haja nikuwe na ochoyo. Hamuna haja nikuwe na ochoyo. Nilielezo tena niwekange hii sasa hapa tena. Tako one tu. Sababu sasa tantike hii nani? Ona tu nani.
Ona tu mulo bwana. Kiambia utoke uende utaki bwana. Ona mulo, ona tu. Sasa basi wachana naye sasa. Kitu sasa ina hii. Kitu sasa ni kuiva, inaiva. Hii kijiko kwanza itegwe hapo ingoje. Basi. Naona mimi sinaga wivu. Ona maziwa mara bwana. Ona sasa sembe bwana. Taka kukandisa bwana. Leo tunakula poa bwana. Leo tunakula njoti ya kuku bwana. Na sembe na bwana na maziwa mala bwana. Maji tu sasa bwana. Hii bwana mara bwana. Tena sembe unaona tena hapa bwana. Sembe ndio hii bwana. Ona tu nani. Ona tu bwana. Ukiambiwa utake tu ende. Utaki sijui kwa nini bwana. Sasa leo mkatae nyama kabisa wadau. Leo mkatae nyama kabisa leo. Leo msijaribu. Leo msijaribu. Leo nyama kataini kabisa. Leo tunacheza na njoti ya kuku, mumeona? Bas. Satana ashindwe. Bari sasa ndio hii nani? Naona sasa sembe tu niliwaambia ni rahisi tu. Sembe kwange ngumu kupika tu, ni kucheza tu birikicho nayo tu kaleta tu kaleta tu. Stance tu na make sure stance yako iko sawa hapo tu na positioning. Naitwa stance. Sasa unaleta kule. Naleta tu, naleta tu. Leta tu pale bwana, uko tu strong. Wewe sasa nikupambana tu, nikusukuma tu. Naona tu narudisha tena, naleta mbele. Ni formula tu rahisi tu. Kucheza tu brikicho tu, naleta tena, leta sukuma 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 tu. Naona sasa nani, naleta kuleta bwana. Leta tu kuleta tu tena, alafu na spin mara moja tu namna hii, alafu nachapa kofi moja tena unarudi tena unaleta kule. Leta kuleta bwana. Tena spin vizuri bwana. Wewe kijiko unaenda wapi bwana? Na unajua tunataka kukutumia kwa kacha theater. Tena spin bwana. Alafu naiwache bwana. Naiwache tu inanyonya moto. Kati inanyonya moto, chukua maziwa tu. Naona tu shake before use. Naona sasa. Shake shake shake. Gonga gonga ndio shikani ingredient. Kitu itoke moja noma sana. Kuja sasa geusa geusa hii. Naona sasa bwana, naona tu mulo. Naona nani? Ukiambiwa toka uende, unaona ni kama unaone? Ona sasa bwana. Ona bwana. Ya kukulia sembe bwana. Ona bwana. Ona tu. Eh? Ya kukamatako hii nini? Sembe bwana. Tena. Ona bwana tena turudishe. Leta, leta, leta bwana. Kuja nani? Mara moja na spina gwara hapo. Chapa kofi. Basi. Nasikia sasa. Need spanking. Leta tena. Na tena zungusha tena bwana. Sasa wache nyonya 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 moto.
Tucheze hapa sasa nani? Bas, cheze hapa tena nani? Cheze hapa nani? Cheze hapa nani? Naona sasa tena. Leta hii hapa bwana. Leta bwana. Chief Chef. Hii ukitandika na ugali utaimba haleluya. Sasa mumeona wa jamaa, mimi sinaga wivu. Mimi nilisema whatever it will cost, let it cost me, but I will go and gather the information, come and share with you simply because I'm a good-hearted person and I love to see other person also benefiting. Napenda kuona hata wewe mambo yako ikikuendea mzuri. Mimi sinaga wivu. Ningekuwa na wivu hata hii channel haingekuwa. Ni kwa sababu ningekuwa najificha najifanyia mambo kivyangu. Lakini kwa sababu sina hiyo roho. Sura ndio mbaya na roho safi nimepewa na Mwenyezi Mungu, ndio manake nikawa na hii channel. Ndio nawapenda. Nawapenda. Sasa nyinyi kopini leo, mmeona leo msikule nyama. Leo msikule samaki. Wei, msikule chapati, msikule mchele, msikule chips, msikule samaki. Kuleni njoti ya kuku ambayo ni mayai, muona vile imetengenezwa na ni formula ambayo nimepewa na Ian Duncan jana tulishare, na immediately mimi naye leo siku ya leo nikamua tawe lazima upate moja kwa moja mahali hapo ulipo. Na ni chakula moja tamu sana tukule leo. Muona sasa, na tuongeze na hii maziwa mara. Maziwa mara. Wacha nataka kuleta masahani sasa. Masaa naye ya kukule imefika. Ah, hii kae hapa. Tulisema unga baada ya kunini mnafunga hapa eh? Ndio mende isije ndani. Mende inaweza kukunya ndani tena karibu ladha ya ugali. Haya, hata sasa naleta nini? Ya ugali. Bas. Ah, glasi ya maziwa. Bas. Very nice. Oi. Sasa sembe toka bwana. Yeah. Sasa toka tu nani endea. Ona tu, ona tu. Kiambia utoke uende utaki nani. Ndio hiyo sasa. Ona tu. Ona tu njoti ya kuku ambayo tunataka kulia na hiyo gari. Ona tu maziwa ya mara na tungoja nani. Toka tuende. Sai nani. Very Good. Toka tu.